Jana tumeenda kutembea mahali bana, tukatengenezewa mayai fulani vibaya sana, na hata kila mtu aliwacha hiyo mayai ya kukula. Na ndio maana yake sasa leo nimeamua wacha one by one niwaletee hii channel yangu nionyeshe namna ya kutengeneza mayai pan fried ambaye mtu akila namna hii, kama uko na hoteli atashindaga akikuja pale, na kama kweli ni nyumbani pale hata mume wako ataipenda sana na watoto watapenda sana na utapata heshima. Sasa mayai pan fried inapikwa namna gani? Ona, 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 ona. Kitu ya kwanza wacha pani kuwe moto kabisa. Pani ikiwa moto, ninaona hii mafuta fulani ndio hii inaitwa gurunyu, mafuta ya gurunyu. Gurunyu ndio hii. Gurunyu ni mafuta ambayo unaona kama wakati umekaranga, ona, ona, ona. Ile wakati unakuwa umekaranga nyama. Nyama sasa pan fried pale, unajua hizo mafuta zinaloaloa. Hiyo nyama inaloaloa mafuta. Hiyo mafuta inakuwaga pale, usitupage, ni mafuta mzuri sana na ni tamu sana. Ako ndio kagurunyu. Sasa chukua gurunyu, weka kwa chota kiasi tu, unaona kama haka, ona, ona, haka kametosha sasa. Weka kwa pan sasa pale. Kaungu. Unaona sasa? Mimi nakupatia siri, wewe nifuate tu. Nipe tu jicho na masikio. Utaona ile yai itatoka hapa. Na nakwambia ni yai ukiwa kwa hoteli utakuwa unapewa tips nyingi kweli. Customer anakuachia pesa. Kwa wingi tena kwa sababu amekula kitu ikamfurahisha. Roho bwana, kasikia vizuri bwana. Sasa si ndio hii siri bwana. Unaona sasa mafuta ndio hii eh? Yes, mafuta wakati inaungua ungua pale. Chukua yai ndio hizi. Yai chukua tatu imetosha tu. Tandika tu hapa tu nani. Umeona hiyo? Very good. Chukua ingine tena ya pili. Taka tu yai tatu nikuonyeshe namna yai inaundwa. Usije ukapata tena aibu. Unapata aje aibu kwa watu na wewe ni follower wangu, wewe ni subscriber wangu ambaye mimi kila wakati niko naye hapa na kufunza kupika. Mbona uende upeleke aibu huko? Mtu atakuuliza una watch channel gani na unasema ni UgaliMan na kumbe hujui kupika, na vile mimi najulikana dunia mzima, mimi najua kupika kweli kila kitu. Hakuna kitu kinanishindaga. Hata nyinyi mnajua. Sasa tunaona yai tatu ndio hii eh. Tulia tu, follow tu hii tips baba. Ukishatengeneza yai tatu, chukua chumvi kiasi pale, ona. Mwaya kiasi tu. Umeona sasa? Ndio hiyo tip sasa, ndio hiyo sasa. Yes. Alafu chukua pilipili. Naona pilipili ndio hii. Kata vidogo vidogo kabisa. Tulia tu, nataka kupatia tips. Sitaki tena aibu ikupate siku nyingine tena utengenezee wageni kitu cha aibu. Unaona? Sitaki tena upate aibu. Sasa kata, chinja chinja ile pilipili vidogo vidogo. Nitakuonyesha namna hata hiyo sizes za pilipili inastahili kuwa eh. Usiwe na wasiwasi. Mimi nitakufunza na kupenda. Ninaambiaga kila wakati sinaga wivu. Kazi yangu ni kuwasaidia ili msaidike. Najua ukisaidika na mimi pia nitasaidika. Sasa tia yale pilipili tuliyakata, sawa? Sasa kumbuka tuliweka chumvi. Njoo, ona. Koroga kweli. Chapa chapa chapa, chapa kabisa. Sandrika kabisa. Koroga, ona ona. Tumeweka pilipili ndani eh, kumbuka eh. Chapa bwana, chapa kabisa, nyonya nyonya pilipili, nyonya nyonya kichumvi eh. Unaona? Chapa tu, chapa tu, chapa tu madakika zingine kidogo tena. Nafikiri iko sawa. Sasa ikiwa hapa, mwaya kwenye pan, unaona? Umeona sasa? Spread spread eh. Ikuwe uniform, ikuwe uniform. Unaona sasa? Sitaki tena upate aibu. Hii aibu hapana. Usipate tena aibu siku nyingine. Umeona? Wakati zingine ziko hapa, unaona? Unatoboa toboa chini kidogo. Unaona sasa? Sinaingia ingia huko, unatoboa. Unaona kama hiyo ilikuwa inafura hapo, unatoboa hapo kando. Hii ingine ndio pani iende chini. Unaona sasa inanyonya nyonya, unaona? Kwa sababu hii yai hatutaki kuipindua. Hii yai itaiva ikiwa hivi one sided eh. Na itakuwa tamu sana. Unaona sasa? Na kujuza na kupatia kabisa mawaidha. Unaona sasa? Namna hiyo, namna hiyo. Ona tu, ona tu sasa. Naona tu unatunga tunga tu kidogo kidogo, unaona? Unadunga, unaacha, unadunga. Yes. Unadunga kabisa, unawacha. Inyonya nyonya hii ya juu manake hatutaipindua tena. Ni inakuwaga ni one time. Sawa? Thank you very much. Sasa kuja hapa. Kwa nyanya, umeona? Tengenezea hii kitu kachumbari. Ona tu. Kata round rings. Kachumbari yangu zinakuanga round rings. Zinakuanga nzuri sana. Hata ukiweka kwa juu ya yai pale, utapata sifa kweli tele. Unaona hii kitu tu ya haraka haraka. Nimeona leo nionyeshane hii.
Ndio huyu fan wangu jana alipata aibu, siku nyingine tena hii aibu isikupate tena. Na unauochigi hii programu yangu. Aibu isikupate tena baba. Ya jana ikuwe ni ya mwisho, ya mwanzo na ya mwisho, isipate we tena. Sasa ona ona ona. Kitunguu pia unakata raundi raundi. Ndakueleza namna ya kufanya tena. Unaona sasa hii? Bas, very good, very good, very good, very good. Kitu inakuja. Hautapata aibu tena. Ile jana ilikupata, hiyo ilikuwa ya mwisho tena, hautaipata tena aibu nyingine. Nimekataa. Hapana. Sawa. Kisha maliza hapo ona. Sasa unafungua fungua, unaona sasa eh? Round round, unaona kazi rahisi tu. Na yai ile itatoka hapa hata we mwenyewe. Oh. Hata we mwenyewe utapenda. Kata hii yai mara nne, ona. Hapo. Rudia tena. Rudi hii side. Umeona? Tazama tu. Hii aibu ilikupata jana, haikupati tena, tumekataa. Very good. Toa satani. Kohoa satani atoke, ndio sasa tumbo ijifungue mzuri eh? Ndio uweze sasa kubonya hii yai poa. Sasa ona. Zima. Kitu iko sawa. Zile yai pale. Panga nyanya hapo. Nyanya nyingine hapo. Ona hapo. Hiyo hapo. Hii hapo. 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 Very good. Chukua sasa vitunguu zako, unaona? Hizo rings weka hapo juu. Panga tu kitaratibu, weka hapo tu. Hii tips hii ukiundia mzungu hii atakupatia tips nyingi kweli. Atakupatia dolari kweli. Manake hii hawajui kutengeneza hata huko kwao, wanatengeneza wako mayai mbichi. Naona sasa ndio hiyo. Sasa kachumbari, ona tu, unaona vile inakaa poa. Alafu narudi juu hapa, unaona? Una garnish kidogo na chumvi, una garnish tu kwa mbali tu, taki nyingi una garnish tu kijaronjaro, unaona sasa? Yes, very good. Ona sasa. Ona hii. Sasa atachukua na mkono hapa. Imemwaika lakini haina shida, ona. Tamu kweli. Ulikuwa ni mchezo mnafikiri na wadanganya? Ona tu, ona tu. Ona tu. Ay. Ona tu nani wewe. Mumeona? Siri niliwaambia nitawasaidiaga. Mpaka mkuwe chefs dunia mzima. Nimegundua inanichoma ikiwa hapo. Sasa tutakuwa tunaitoa.
Fadhali tuitoage ikuje direct hapa. Hapo tunaumia, inatuchoma kweli. Naona sasa. Naona ikiwa hapa iko sawa sasa. Tunaona tu na umako tu hivi, naona tu na umako tu hivi natoka tu. Tena ni crunchy. Unaona tu. Usipate aibu tena. Hakuna haja. Oi. Ona bwana. Ona tu kitu international, mzungu akiona na kupea tip, ona. Ona bwana. Fanya hivi sasa. Hebu jaribu hata wewe na utaipenda. Jaribu tu. Hiyo kitu ni tamu kushinda hata nini. Ai. We, hey, wacha nisiseme tu.